Kidogo sakata la Aziz Ki kwa maneno yanayoendelea huko social media.
Sakata la Aziz Ki limethibitisha na linaendelea kuthibitisha kwamba aidha ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, tuna watu wanaouelezea mpira na hawauelewi huo mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic, tuko very clear, lakini tukawaambia kwenye mauzo yake ziko terms za aina mbili, kuna short term na long term. Na hii short term ilikuwa inatrigger kwenda kwenye transfer ya muda mrefu, kwamba walikuwa wanataka muda mfupi, baadaye twende tutrige kwenye muda mrefu. Na yote hiyo ndugu zanguni, palikuwa pamewekwa issue za fedha. Sitaki kuchimba sana mazungumzo ya timu mbili ilivyokuwa, lakini trigger zote mbili zilikuwa zinahusisha hela, kwamba within time utalipa kiasi hiki, na baada ya hapa ukishindwa kulipa kana muda huu, maana yake automatic mchezaji huyu anarudi wapi? Kwa sababu bado tunamuuza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ukitrigger muda huu tukaweka pale ni Julai 10, hela yetu ikiwa haijaingia hapa, kwa maana ya kutrigger sasa ile transfer yote kukamilika, hili jambo litakuwa limeshindikana, huyu bwana amerudi. Kwa cha kwanza tulitrigger hela ya kwanza ambayo tulishapata, tukaweka deadline ikifika Julai 5 mwe mmeshatuandikia kutujibu kwamba ikifika tarehe 10 hii deadline ya hela ishaingia. Kwa hiyo tarehe 5 ilipofika umetuma barua. Sasa nataka nielezee vitu vyote hapa. Kwa kifupi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga aliyeuzwa Wydad Athletic. Habari yake tumeshaimaliza. Yaani Aziz Ki aliuzwa Wydad Athletic. Katikati palikuwa pana issue za terms tu hapo kwamba ikifika hapa tuna trigger vipi? Wao wangeshindwa pale kutrigger, maana yake angekuwa amerudi kwenye klabu yetu. Kwa kuwa wameshafanya vitu vingine, Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Athletic.
Ukisalia hapo hapo Ally Kamwe, kwenye chuo chako kama kocha sasa. Ligi imemalizika jana kwa maana mchezo wa playoff Fountain wamemaliza. Nataka mtazamo wako kwenye zile tuzo za mchezaji bora, kiungo bora, beki bora, kipa bora.
Kwanza niwapongeze sana Fountain Gate. Sina maana kwamba nawapongeza kwa kumfunga stendi, nawapongeza kwa kuweka sherehe baada ya kubakia ligi kuu. Wakati sisi tunaanzisha hizi sherehe hizi, watu wale wafanyaje fanyaje, tulikuwa tunapewa sifa kwamba mnafanya vitu vya kitotototo, lakini impact yake kibiashara, impact yake kwenye fans engagement ilikuwa haizungumzwi. Na najua kwa nini ilikuwa haizungumzwi, nafahamu, lakini tulikuwa tuna na consistency ya kufanya kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze mahusiano mazuri ya klabu, wanachama na wadhamini waone how big Young Africans tupo, tuna matukio, tukiita watu kwa matukio wanaitika. Safari tukienda kusaini mikataba ya wadhamini hawa, numbers zitaongea, ndio mtaona thamani ya klabu imepanda kwenda juu. Kitu pekee cha kumshauri ndugu yangu Issa Mbuzi, pilau hailiwi saa 2 asubuhi. Nimeona ameweka sherehe ya pilau alafu saa 2 asubuhi. Hicho ni kiporo. Yaani unless walikipika jana wanakula kiporo asubuhi. Kama ni pilau waitakiwa wale saa 8 mchana. Sasa kile kwa ndugu zangu wa Fountain Gate, hongereni kwa sherehe, lakini pilau haliliwi asubuhi unless mngeandika sherehe za kiporo. Yaani njoo tule viporo baada ya kufanyaje? Ya kubakia ligi kuu. Uwezo njoo tule pilau saa 2 asubuhi. Kuhusu tuzo, zipo kamati maalum za TFF ambazo zinapitia